Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana bilislam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Wa ba'd. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, kupitia Africa Academy tumo katika mfululizo wa elimu ya mwongozo wa maisha yetu katika masala ya hija, ambayo ni nuru katika nuru ambayo inamwangazia Muislamu katika maisha yake kuweza kupata fauza fi dunya wal akhirah. Mwenye kutekeleza nguzo hii miongoni mwa nguzo za Kiislamu, basi na Allah akairidhia, walillahi alhamdu, mja huyo atakuwa amepata kufaulu maisha yake ya dunia na akhira. Tumeanza katika vipindi vyetu vilivyopita kuhusiana na masala mazima ya fiqhul hajj, na tukaichachambua kwa kiasi aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala, kuizungumzia tarehe, kuizungumzia ibada, kuizungumzia Masjidil Haram pamoja na mawaqit, lakini pia eneo la mashair ikiwemo Mina, Arafa, Muzdalifa, walillahi alhamdu, nayo pia tuliagusia, lakini pia tulizungumzia ihram na tukazungumzia miqati ambazo Muislamu mwenye kutiania ya hija au umra basi anatakiwa aweze kupita katika vituo hivyo vitano, na tukavikumbusha kwamba vipo Yalamlam, Qarnul Manazil, Dhul Hulaifa, tukavizungumza karibu vote ni vitano. Na alhamdulillah tutaendelea na kutoa taujihati, mwelekeo au maelekezo kuhusiana na masala mazima ya miqat ambayo Muislamu baada ya kuweza kufika eneo hilo moja kwa moja atatakiwa atie nia pamoja na kuingia katika ihram ya kujizuia na yale mambo ambayo kabla ya hapo yalikuwa ni halali, lakini baada ya kuingia katika ihram atakuwa amezuilika kwa muda mpaka amalize ibada ya umra au hija. Lakini katika miongozo ya leo ambayo Allah akitujalia tutaielezea ni kwamba tunajua kuna mazoea ya matamshi ya nia ambayo wengi wetu tunakuwa tunayatamka, lakini nia katika hija jaiz, katika umra ni jaiz, na ni kusema labbaik allahumma bil haji, na katika umra unasema labbaik allahumma bil umra. Lakini tukiweza kuzungumzia pia kwamba baadhi yetu tunapofika miqati tunasisitiza lazima tuswali rakaa mbili, au tunaita rakaatul ihram, rakaa mbili za ihram. Rakaa mbili za ihram haziko katika dalail au dalili zilizokuwa mashrua, zimekubalika. Sisi tunafufanya kwamba tunapofika kama pana msikitini au pana msikiti mfano Dhul Hulaifa au Abyar Ali kwa Madina, basi kwa vile umeingia msikitini unaswali tahiyatul masjid. Baada ya hapo unatia nia na kuondoka. Hata kama utakwenda Masjidi Aisha kwa upande wa Maka pale, kwa hivyo unapo unaweza ukatia nia kwa vile uko msikitini, unaweza ukaswali rakaa mbili, lakini haiko sheria kwamba huwezi kutia nia lazima uswali rakaa mbili. Unaweza ukatia nia wala usiswali rakaa mbili na ibada yako ni sahihi. Na tuchukulie mfano kwa wale ambao wako kwenye ndege wataswali vipi, au wako kwenye meli au katika vipando kwa mfumo kama huo. Kwa hivyo almuhimu kwamba umefika katika miqat, na baada ya kufika katika miqati ile Unachotakiwa ni kuingia katika nia na kuingia katika ihram, ambapo utakuwa umeshavaa yale maguo ya ihram. Lakini na ihram yenyewe pia ni kujizuia na yale ambayo yalikuwa halali na baadaye ukajizuia nayo kwa muda mpaka uweze kumaliza kutekeleza hiyo ibada ya hija au umra. Lakini kuna namna nyingine kwamba kwa mfano Muislamu mwenye kutegemea kutia nia au kutekeleza ibada ya hija au umra akawa anatoka katika nchi yake, anaweza akavaa nguo zake za ihram bila ya kutia nia, kwa sababu hayuko katika miqat. Anaweza kule akaweza kabisa akavaa manguo yake meupe kwa mwanamme, lakini hawezi kutia nia mpaka afike katika eneo la miqat. Lakini anapofika eneo la miqat lazima yale maguo awe ameshavaa, na hapo atakuwa amejizuia na yale yote ambayo hayatakiwi ayafanye. Kama imo katika ndege au katika kipando chochote, basi unapofika, na unaweza ukafika hapo ukavaa kabla ya kuingia katika mikati au kabla ya kutia nia, na unaruhusiwa kuvaa. Kwa hivyo una ruhusa ipo ya kuvaa hata nyumbani, lakini tu utakuwa bado utakuwa hujaingia katika ihram. Lakini unapofika pale, basi unaweza umevaa yale maguo na ukakubalisha kutia nia yako kabisa. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa tulifanye katika swala zima la kutekeleza ibada hii ya hija au umra, anatakiwa mja aelekee katika tauba. Ibada hii ni kubwa, ibada hii ina fadhila nyingi, ibada hii ni jambo tayyiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anachotakiwa mja huyu atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na makosa yake ambayo ameyafanya. Kama amechukua mali ya watu basi anatakiwa airejeshe. Kama ana madeni anatakiwa ayalipe, na au kama atakuwa hawezi kuyalipa basi ayekee wasia, ambapo kama ataweza kupata aradhi yoyote ya kuweza kuondoka katika dunia, basi watu waweze kujua madeni yake yanalipwa katika namna gani. Kwa hivyo swala la kulipa madeni, swala la kuweka wasia lina nafasi kubwa kabla ya kutekeleza ibada ya hija au umra, na si lazima kwamba lazima ulipe kama huna au ukawa ushaika mwongozo. Kwa mfano, unajua mimi inshallah nina mali zangu na tumekubaliana baada ya miaka miwili nitamalizia, lakini nataka niende hija. Ni vyema ukaenda ukamwambia ndugu yako katika imani, yule bwana, mimi najua unanidai kiasi kadha na naenda kutekeleza ibada hii ya hija, kwa hivyo ninaomba unistahamilie mpaka nirudi na uniombee dua huko ninakokwenda, ili niweze kukamilisha ibada yangu, na kama itatokezea dharura yoyote ya kimauti, basi mali yangu ipo na nimeshaandika wasia, basi naamini katika mambo haya, katika uelekezi huu atakuridhia na utakwenda biidhinillahi na utarudi na itakuwa ibada yako iko vizuri sana. Lakini jengine pia katika mwongozo wa jambo hili watukufu katika iman ni kwamba mali ambayo unaichuma kutekelezea ibada hii ya hija, basi inatakiwa iwe tayyib, iwe nzuri. Usitafute chumo baya kwa kutekeleza amali hii ya kheri, kwa sababu inna Allaha tayyibu la yuhibbu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala yuko vizuri, anapenda mazuri na hakubali isipokuwa yale mazuri. Kwa hivyo tunahitaji sana kuweza kutafuta chumo zuri la kutekeleza ibada hii. Lakini pia ndugu yangu katika imani, kwa yule ambaye ni mukallaf na familia yake na wale ambao anawaongoza, basi anatakiwa ahakikishe anawaachia masrifati, matumizi ya kutosha kwa muda atakaokuwa hayupo, ili wasipate tabu na wakaanza kulalamika kwa vile yeye dhamana atakuwa hayupo kwenda kutekeleza ibada ya hija au umra. Kwa hivyo ni vyema nayo akaweza kuachia masrifati ukamilifu wake kama alivyo anapokuwepo yeye katika huduma za kuwahudumia familia yake na wale ambao wako karibu na yeye.
Lakini pia ndugu zangu katika imani, ni suala zima la kuandika wasia. Safari hii ni kubwa, safari hii inachukua muda mrefu na tunafanya muamala mbalimbali na binadamu wenzetu. Ni vyema ukahusia kabisa kwamba ikitokezea lolote basi kadha wa kadha wa kadha, na hili fanyeni kadha kadha kadha, ukawaeleza watu wako wa karibu, baadhi unaowaweza ukawaeleza, na inshallah itakuwa ni jambo zuri katika kutekeleza moja katika nguzo hii katika nguzo za Kiislamu. Lakini pia kwa kumalizia katika nukta hii, tunasema kwamba ni kuweza kuaga na kuombea, kutaka dua kwa ndugu zako, familia yako, wakuombee dua katika amali hii ya kheri. Usiondoke kimya kimya tu kwa kujificha ficha, waeleze kwamba mimi inshallah naenda kutekeleza amali hii ya kheri kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutarajia radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, ili niweze kupata mafanikio. Kwa hivyo inshallah uwaage na upokee nasaha na kuwapa nasaha ndugu zako katika imani wote wanaokuzunguruka, na usifanye jambo hili kwa riaa. Usilifanye jambo hili kwamba lazima uende hija uitwe hajat au haji. La, usifanye jambo kaona kwamba hili lazima watu wajue kama mtaa wetu au kijiji chetu mara hii nimekwenda, kwa hivyo ikawa wewe ni kujionesha tu kwamba wewe umeenda hija au unataka kwenda hija. Fanya kwa wale ambao wanakulazimu kuaga, ambao unajua uko nao sana katika maisha yako, na liwe katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye unaona zaidi kwenye mafanikio yako ni maisha ya dunia. Lakini pia tunafahamu kwamba kule katika mji mtukufu wa Maka na Madina ni kwamba kuna biashara mbalimbali zinafanywa, na tusiwe na fikra kwamba mimi lengo langu kwenda kufanya biashara, kununua na kuuza, kwa sababu kuna wengine wanachukua dhahabu hapa wanaenda kuuza kule na wanachukua za kule wanaleta huku, ikawa azma yake na lengo lake ni hilo. La, azma yako kwanza itangulize ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweza kukamilisha ile ibada yenyewe. Ama yale mengine hukatazwi kununua wala kuuza, lakini iwe ni baada ya lile lengo kuu la kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio zaidi unatakiwa ikae katika moyo na iwe ni sadiq mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uifanye amali hii kwa ikhlas, uifanye amali hii kwa unyenyekevu, uifanye amali hii kwa ilmu, kwa sababu ibada ya hija ni ibada ambayo inahitaji ilmu, si swala la kubahatisha kwamba kila mmoja afanye anavyotaka yeye. Hapana, ibada ya hija inatakiwa mtu asome, ajue ninatufu vipi, ninasema nini, na baada ya kutoka amali hii nafanya ipi, kwa sababu ina utaratibu wake. Ukishatoka katika ihramu, ukishafika Alkaaba, unatakiwa taban ukishaliona Alkaaba, talbia ile labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Basi ukimaliza katika talbia hiyo na ukaliona Alkaaba au msikiti wa Maka kuweza kuingia, basi talbia hiyo itakatika. Kama vile pale ambapo pia tutakapokuwa tunapiga mawe jamarat, kabla ya kupiga mawe ukishakuliona tu jamra, basi talbia hiyo itabadilika, itakatika, itakuwa imemaliza. Kwa hivyo yote haya yanahitaji watukufu wa wasikilizaji na watizamaji, utaratibu maalum wa ilmu ya kufahamu ibada hii ya hija kwa utaratibu wake na ibada ya umra kwa utaratibu wake, kwa kila kimoja na nafasi yake na wakati wake. Kwa hivyo kunahitaji kusoma, na si vyema kuiga kwa wale ambao wanafanya mambo bila ya ilmu. Kuna wakati mmoja tulipokuwa Maka msikitini, tunamwona mtu anarudi kinyume nyume, yaani Alkaba kalipa uso, ye anarudi kinyume nyume. Kumbe elimu yake yeye alivyosoma ni kwamba Alkaba ni haramu kulipa mgongo. Kwa hivyo yeye kanalitizama na kwa hivyo huku anakorudi hajui kama anawagonga watu au anakata watu swala au kadha wa kadha. Elimu yake imempelekea hivyo.
Kuna wengine utawakuta wanachukua michanga katika sehemu mbalimbali za kihistoria, wanakwambia hii ni dawa. Kwa hivyo usifuate yale ambayo hayalazim kuweza kuyafanya bila ya ilmu. Ulizia kwanza. Taban katika magrupu yetu ya hija yanakuwa katika na viongozi imara kabisa waliosha kusomea hija. Kwa hivyo ni vyema kabla ya kufanya jambo ambalo una wasiwasi nalo, huna ilmu nalo, basi ulizia kabla ya kulitekeleza jambo lile. Nafikiria katika mwongozo mbalimbali kwa ufupi kabisa tumeweza kudadavua hapo. Inshallah sasa tutaingia katika an-nusuk wa talbiya. An-nusuk bimaana al-ibada, hiyo ibada yenyewe, wa talbiya, na pamoja na ile talbia au kile kisomo ambacho baada ya kushakutia nia tu na ihram unatakiwa ukisome muda wote mpaka ufike Maka, katika msikiti wa Maka. Ni ibada ambayo mwanadamu Muislam anaisema na anaifanyia wakati wa hija au umra. Anaisema kwa mfano kwamba yeye kakusudia kufanya ibada ya hija. Kuna mambo ambayo anatakiwa ayafanye. Miongoni mwa hayo kama tulivyozungumza swala la kujisafisha, kujinafisha katika mwili mzima kabisa kabla ya kuingia katika ihram. Lakini pia anatakiwa yale tuliyozungumza, anatakiwa asivae yale ambao mambo yaliyokatazwa, mfano nguo za ndani kwa mwanamume, vitu vya kushona shona, viatu vilivyoshona vikazuiwa mbele kule na nyuma, ikawa mguu huoni, mfano wa viatu vya buti na mambo kama hayo. Kwa hivyo yote hayo hayatakiwi mwanadamu kuyafanya, anatakiwa ayafahamu na ajizuie kwa muda ule ambayo atakuwa yeye atakuwa anatekeleza ile ibada ya hija au umra. Lakini katika ibada hii kuna nia maalum ya ibada hii kama tuliwahi kuizungumza, ni kwamba unapotaka kutekeleza ibada ya umra unasema labbaik allahumma bil umra au labbaik allahumma al umra, au unapotaka kutekeleza ibada ya hija mwezi 8 pale unasema labbaik allahumma al hajj au bil hajj. Yote inafaa biidhnillahi taala kuweza kutia nia, na baada ya hapo, baada tu ya kutia nia, basi hapo itakuwa tayari umeshaingia katika ihram, na yale yote ambayo yatakuwa wewe umekatazwa usiyafanye, basi jizuie kwa muda ule mpaka baada ya kutekeleza ile ibada ya hija au umra. Baada ya pale biidhnillahi taala utarejea katika hali yako ya kawaida, na mambo yote uliyozuiliwa biidhnillahi utaweza kuyafanya. Na tukiingia katika nukta nyingine, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, tunaingia katika anwa'un nusuk au aina za ibada. Aina za ibada katika haji ziko namna tatu. Aina za ibada katika hija kuna aina tatu. Ya kwanza tunaambiwa ni atamattu, ya pili tunaambiwa alqiran na alifrad. Hizi kila moja ina mfumo wake katika kutekeleza. Atamattu ni mtu kuhirimia al-umra katika mwezi wa hija. Kwanza iwe ni mwezi wa hija, halafu kwanza ananuilia umra na hija pia anaweza kaiunganisha, lakini anaimalizia umra, baadaye anaweza akatahallal akasubiri mpaka mwezi 8 biidhnillahi taala akaweza kutekeleza hiyo ibada ya hija. Na ibada ya umra, ndugu zangu katika iman, inakuwa katika hali ya baada ya kutia ihram au kuwa na ihram, unaanza kuondoka pale kuelekea moja kwa moja Maka na kuanza tawafu. Ukimaliza tawafu ashwati saba, ashwati zile mizunguruko saba, ukimaliza utakwenda katika sa'i Safa na Marwa, na ya mwisho utahalqi, yani utanyoa hapo, au taksir au utapunguza hapo, itakuwa umemaliza ibada ya umra. Lakini baada ya kumaliza hapo unatahallal, unakuwa halali hata uliozuiwa kuyafanya unaruhusiwa kuyafanya. Utasubiri hadi mwezi 8. Ikifika mwezi 8 pale utaendelea kutia nia, Na kutekeleza ibada ya hija. Hiyo inaitwa hija ya tamattu. Ama alqiran, huyu mja Muislam ananuilia hija ya qiran, huyu atahirimia haji na umra pamoja. Haji au haji na umra atazinuilia pamoja, na ataingia katika haji kabla an yabda tawafu, kabla hajaingia, hajamaliza, hajaanza tawafu. Bimaana atakuwa na uwezo wa kuweza kutekeleza umra na baada ya hapo hapo akaingia katika ibada ya hija. Bimaana yeye hana tahalluli huyu. Huyu hatakuwa na tahallul kwa sababu amemaliza umra na muda huo huo anatekeleza ibada ya hija. Ama nyingine itakuwa ni al-ifrad. Huyu atakuwa moja kwa moja anazungumzia kwamba yeye atakuwa anazungumzia ibada ya hija peke yake. Munfarid, atakuwa anatekeleza kwa kutia nia katika ibada ya hija peke yake. Mja huyu taban atatia nia ya hija na moja kwa moja atakwenda zake katika maeneo ya Mina. Katika maeneo ya Mina atakapofika huko atakamilisha ibada kama nyingine zilivyokuwa, lakini huyu yeye atakuwa hachinji. Ama huyu wa tamattu atachinja na huyu wa alqiran atachinja, lakini huyu wa ifrad yeye atakuwa hachinji katika kile kichinjo ambacho tutakuwa sisi tunakizungumzia katika wale ambao wanamaliza ibada ya kutupa mawe pale na halafu anaelekea katika kuchinja na tena baada ya hapo anaelekea katika tawafu. Hizi ni aina tatu za masala mazima ya ibada hizi, ibada tatu au ibada ya hija ambayo tumesoma zina aina tatu. Ya kwanza ni alqiran, atamattu na alifrad. Naam, tukiendelea watukufu katika iman, tunaingia katika talbia. At-talbia ni kile kisemo ambacho Waislamu wenye kutia nia ya hija au umra basi wanakuwa wanakitamka, nacho ni labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. Iwe talbia hii inatakiwa kila wakati, kila wakati wewe umo katika ibada ile, unatakiwa basi uweze kuitamka mpaka pale ambapo utakomefika katika msikiti wa Maka. Lakini ikiwa umechoka basi unanyamaza, lakini si vyema unapokuwa muhrim kuwazungumzia mambo yaliyokuwa hayahusiani na ibada na Uislamu, ukaanza kuzungumzia mambo ya biashara. We ni hapa uko ndani ya ibada, ndugu yangu katika imani, unatakiwa ujichunge zaidi makauli zako na vitendo vyako. Kwa hivyo tusiache kuweza kujinasibisha zaidi katika yale mambo maalum ya ibada, na ndio maana tukasema kwamba simu naruhusiwa, lakini punguza mawasiliano na simu wakati wa ile ibada. Unaweza ukaiacha hoteli, ukisha kumaliza ibada inshallah ukarudi hoteli ukatizama nani nikakupigia, ukawafanya mawasiliano nao, ukaweza kupunguza yale mambo ambayo yanahitaji mwongozo kupitia kwako wewe. Lakini si vyema na kuanza kuchukua simu kaanza kujipiga kwenye Alkaaba, unatufu vipi, kaanza kueleza mimi nafanya hivi. Hapana. Ibada hii fanya kwa ikhlas, fanya kwa ajili ya unyenyekevu ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swala la talbia hukumu yake kama tunavyofahamu, ni sunna kwa wanaume kunyanyua sauti zao na wanawake kupunguza sauti zao pale anapokuwa katika ile talbia. Inshallah nategemea tumefahamu kwa ufupi kwamba tuna hija za aina tatu na vipi inatamkwa talbia, na hii si ngumu, walillahi alhamdu, tutaweza kuweza kuihifadhi mara moja, kwa vile kama utaitamka kila wakati kila wakati basi itakuwa umeihifadhi. Aqulu ma tasma'un wa as'alullaha bitawfiq wassalama, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.